Politics now, and President William Ruto has exuded confidence of securing a second term in the August 2027 general election, declaring that he is firmly in control and will easily outmaneuver his political opponents. Speaking in Nyanza during his development tour, the president dismissed his rivals as weak, even as he, alongside his allies, continued to launch sharp attacks against them. NTV's David Muthoka reports.
Hawa watu niwasafishe, niwasafirishe, niwanyoroshe, waende wakiendanga. Ai!
With just 17 months to the next general election, President William Ruto now appears convinced that he'll secure a second term without breaking a sweat.
Nijenge masoko, nipange maendeleo. Sio kazi tutamaliza. Kazi imeisha ama bado? Wale majamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi, tumemaliza job, tukutane. Si game imeisha? Game imeisha. Tuko kadi ama hatuko kadi? Waambie tuko nini? Tuko nini?
Ruto, together with his allies, vowing to politically crush his opponents, particularly Rigathi Gachagua and Fred Matiang'i.
Nyinyi watu wa ukabila, kwanza wewe mtu mwenye pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya wananchi wa Kenya, wewe ambaye unaibia mayatima pamoja na wale ambao hawana mabwana, wewe ambaye unaumiza watoto wetu na kuwaua, you have no space in the Republic of Kenya. Na tutakuanika, my friend. Wewe umesumbua nchi na matusi, unaenda kwa makanisa yetu unalete matusi, unaenda kwa mazishi unalete matusi, unajifanya sisi sijui wewe ndio nani. Sisi we will deal with you perpendicularly and we are going to make sure you have no space in the Republic of Kenya.
And as political temperatures rose in the lakeside region, much of the criticism was sharply directed at Gachagua.
Wewe Gachagua, wewe wachana na mambo ya ODM. Wachana na mambo ya ODM kabisa. Wewe chunga hiyo chama yako ya kijiji ambayo unakaa nayo pale kando, na sisi tumesema kama kina mama tutaingia maandamano.
Anaongea juu ya masikio yake, wewe masikio yako, na yeye mwenyewe amefunga suruali kwa second floor kama gunia ya mahindi. Umeona pale amefunga suruali yake? Anafunga suruali kwa kifua kama gunia ya mahindi ambayo iko nusu. Unajua mahindi ikiwa nusu, nusu inabaki huko na nusu inabaki huko.
Mkipima huyo mtu wa kitambi kubwa huyo anawezana na sisi kweli? Huyo mtu wa ukabila na chuki. Hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, haiwezi kufika lunch time. Hii ni breakfast. I will finish with them.
The leaders further turned the attack towards sections of the clergy, accusing them of shifting the goalposts.
I want to tell Archbishop Muhatia, indeed, we as Christians are more embarrassed that our religious leaders, our bishops, our archbishops can preside over the trading of insults in churches and in altars of our churches.
During their tour of Yala in Siaya County, Governor James Orengo also came under sharp criticism.
Hata sasa hivi ukienda pale Siaya town, nurses wako on strike. Hakuna hospitali inafanya kazi. Tunataka kumwambia huyo mtu kwamba wewe hauna kazi umefanya hapa, hakuna kazi umefanya hapa Siaya. Tunataka kumwambia kwamba kama hawezi fanya hiyo kazi, mimi mwenyewe nitafukuza yeye kwa ofisi ya Siaya. Nani anasema nifukuza yeye kwa ofisi ya Siaya?
Orengo one term. Orengo one term. Rais wa Jamhuri ya Kenya, pale mbele ndio iko River Yala ambaye Matiang'i na Uhuru walikuwa wanazika watu hapo hapo mbele. So when they are talking about human rights, they should start with Matiang'i and Uhuru Muigai Kenyatta.
David Muthoka, NTV.
Mungu awabariki. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki jameni. I love you.